Mwethiopia ana uwezo wa kutoka wingi wa kushoto, ana uwezo wa kucheza winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama namba 10 na ana uwezo wa kucheza kama namba 9. Kwa hiyo akija, inawezekana tukatumia mtindo wa double striker akacheza namba 10, lakini akiwa anafanyia anasaidiana na Mukwala katika kulishambulia nini lango la mpinzani. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu yuko sahihi kuhitaji striker ndani ya Simba.
Lakini wachambuzi wa mpira na wataalamu wanasema kwamba shida ya Simba kubwa kwa sasa ni pengine wana kiwango ni kikali, hawatengenezi sana nafasi. Tumeona katika mechi iliyopita dhidi ya Mtani, lakini hata mechi dhidi ya APR mabao yaliyofungwa hayakuwa kwa majeruhi, ilikuwa ni mpira wa kutenga. Ukiachana goli la Deborah Fernandez, ni juhudi binafsi za mchezaji. Huoni kuna shida hapo?
Huwezi ukasema ni juhudi za mchezaji binafsi, kwa sababu ule mpira nafasi zimetengenezwa. Sawa, nafasi zinatengenezwa, isipokuwa matumizi ya nafasi ndio yanatakiwa. Unapozungumzia mpira wa sasa unazungumzia vitu vitatu. Yaani unazungumzia commitment to space pamoja na nini? Na time. Swala la time maana yake at what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack. Unaelewa? Sasa katika kuattack lazima nafasi zitengenezwe. Sawa. Kwa mfano goli la Debora, mpira umepolwa na nani? Na Okejepha. Okejepha alipopola akaupeleka kwa nani? Kwa Mutale. Mutale akampa Fernandes, Fernandes akakutupa. Unaelewa bwana? Sasa wanasemaje hilo goli la juhudi binafsi? Ina maana ni mpira ambao umepigwa pasi tatu zimetengenezwa.
Wanataka waone kabisa vile vishimo vile vitahitajika.
Vishimo bora vinatengenezwa, kwani mfano mechi ya Yanga nafasi tatu za wazi. Kuna mpira wa Shomari Kapombe zimepigwa pasi takribani 9 mpaka inafika kwa Kapombe pasi ya 10. Kapombe mwenyewe ndo ameshindwa kumwangalia mtu, akaenda akaipiga ndani, ndio ikaenda akafanya nini? Akafanya save nani? Yao. Haya, ukija Mukwala imepigwa pasi karibu ni 6, ikapigwa ndefu. Sha Mukwala akaingia mpaka ndani ya box. Ndani ya 6 ameingia. Ameshindwa kumwangalia mwenzio kumpa nini? Kumpa free. Kwa hiyo tatizo sio utengenezaji wa nafasi, tatizo umaliziaji. Lakini swala la kutengeneza nafasi, Simba ndio timu inayotengeneza nafasi nyingi, yaani kwa ujumla. Kwa mfano kama Yanga, kwani Yanga kapiga shoot on target ngapi?
Ndio.
3. Simba naye kapiga 3. Off target Yanga 5, Simba 5. Sasa hapo nani alomzidi mwenzio kwenye utengenezaji wa nafasi?
Tunazungumzia Simba tu.
Umeelewa? Kwa hiyo yaani ni vitu, ni propaganda tu za wachambuzi wetu wa kimchongo. Sasa hivi washahama kutoka kwenye ile kumuunganiko. Sasa hivi wamekimbilia Simba itengeneze nini nafasi. Lakini sisi tatizo letu tunalijua ni center striker. Ndio tatizo, kwa sababu striker hatulii ndani ya nini, ndani ya lango. Yeye huwa anafanya nini? Anatoka sana pembeni, ndio maana tunamtaka mtu wa kustiki. Ndio maana Mukwala ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ndio maana anaenda wide pembeni, kushoto au kulia au kulia. Tatizo la striker.
Ndio. Lakini kwa kijana ule Abubakar Nasri ni muda mrefu sana amekuwa nje kwa majeraha. Unadhani akija Simba hatutosikia yale maneno ya kwamba tumpe muda bado hajaingia kwenye mfumo, badala ya kwenda kumshtaki mwingine ambaye amekuwa akionyesha na akicheza kwa muda mrefu?
Yule hajakaa nje kwa sababu ya majeruhi, yule amekaa nje kwa sababu ya kutokana na watu walikutana nao kina Peter Shalulile wale wakongwe. Mwalimu alikuwa hataki kufanya nini? Kumtumia. Lakini ni mchezaji, hata mechi zao za pre-season hapa amecheza na anafunga, yuko vizuri. Umeelewa? Ila Mamelodi wao wanataka wamtoe kwa sababu kuna mtu mwingine anataka kufanya nini? Kuna watu wamewaleta pale wanataka waingize. Kwa hiyo yuko vizuri, hana cha muda yule. Hana cha muda. Atatupa vitu.
Mabululu anatajwa tena Fiston Mayele naye kidogo kama amekuwa hapo hivi.
Fiston Mayele swala lake matatizo la ligi ya Egypt imechelewa kuisha. Na ndio maana ile piramidi wakawa wanatupa muda tutulie kwanza tutulie. Kila ukiwafuata wakwambia usubirini kwanza ligi ifanye nini? Kwa sababu bado wanafanya nini? Wanamtua. Wakati sisi ligi inaanza, wao ligi yao ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. Sisi tunaanza pre-season, ligi yao inaendelea. Kwa hiyo ndio maana tatizo liko hapo. Kwa hiyo yoyote yule atakayetoa Simba kati ya Mablu awe nani, Mabulu awe nani, awe Fiston Kalala awe Abubakar nini Nasri, wote hakuna hata mmoja ambaye ana kiwango cha kutosha anaweza kuja kusaidia Simba. Wote wako vizuri.
Wewe sasa ni katika hao watatu ndio pap unaona hapa, unaona nani hasa kwa asilimia kubwa anaenda kuendana na mfumo wa Gatos na anaenda kutoa asilimia 90 ya kile alichokuwa nacho ambacho tumezoea kukiona ama kukisikia.
Kwa mfumo wa mwalimu wetu watu wawili hao. Yaani ukija Mayele ana fiti na ukija Abubakari ana fiti. Kwa sababu Abubakari yeye mwalimu ndiye alompoint yule mtoto. Sababu yeye katika South Africa anamjua vizuri. Kwa hiyo huyu yeye ndiye alomuona na ndiye alompoint.
Kwa hiyo umempata sasa Abubakar huyo kama
Huyu Abubakari anakuja.
ndio umempata sasa.
Anakuja.
Ukishampata sasa mtarajie nini?
Tutarajie makubwa tu ndani ya Simba. Kwanza ni mwepesi. Ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kucheza kama namba 9. Na ana uwezo wa kucheza mpaka namba 8. Kwa hiyo ni zile modern namba 9. Una uwezo wa kumtumia kama false namba 9 vile vile akacheza. Yaani uko vizuri, yaani unapomwona yule Bakari kama unapomwona nani? Gabriel Jesus, hawana tofauti. Au kama unapomwona Firmino, hawana tofauti. Yaani namba 9 mnyumbulifu, ana uwezo wa kufanya kitu chochote akiwa uwanjani.
Mwalimu baada ya kulizungumzia hili, lakini mwisho kabisa akasema kwamba endapo hawatopatikana mtapambana na hali yao. Kwa hali hii hamjawapata wachezaji ambao mnafukuzia kwa sasa, nadhani mwalimu atafikia malengo ambayo amewekea.
Anaweza akawasuka kwa sababu kuna Kibu Denis pale, unaweza ukamsuka. Kama mmoja akiumbaumba, Kibu Denis ana uwezo wa kucheza namba 9 na juzi umemwona alivyoingia. Ana uwezo wa kucheza namba 9 vizuri. Hata huyu Fred yani sijui ni kitu gani, sijui ndio hawa wajinga wajinga wanatuogea wachezaji wetu. Kwa sababu Fred mechi za mwisho alianza kucheza vizuri, akawa anakuja tunamuona kabisa Fred ndio yule. Baadaye akaumia misumari nadhani kwa amefanya imeshamkolea. Yaani tatizo la uongozi wetu wanashindwa kuwalinda wachezaji. Lakini Fred bado mimi mpaka sasa hivi bado mimi na imani naye sana Fred anaweza akacheza.
Pengine nyinyi mashabiki msichukue jukumu la kuwalinda, mchukue wajibu kuangalia Simba
Huwezi mpaka upate go ahead kutoka kwa viongozi. Sisi uwezo wa kufanya hivyo tunao na wataalamu wapo. Sawa? Lakini tatizo unaweza ukapewa ruhusa. Unaelewa? Tukipewa ruhusa, sisi tuna uwezo, mfano kama matawi ya Ilala tunaweza tukakusanyana tukafanya kitu. Kuna matawi ya Tanga tunaweza tukafanya kitu, matawi ya Zanzibar tunaweza tukafanya kitu. Mimi naamini kabisa hawa wanawachezea wachezaji wetu. Sasa hivi washaanza kumwimba Mavambo. Unaelewa? Washaanza kumwimba nini? Deborah Fernandez Mavambo. Unaelewa? Wanakwambia hastahili kukaa Simba na stahili aje. Yaani wanatamaa tamaa. Hawana jicho la kutafuta wachezaji. Hawa wachezaji mpaka tutafute sisi. Alafu wao ndio wanawatamani.
Akaniambia scout ya Simba iko vizuri,
Scout ya Simba iko vizuri mno. Na hili mimi nilishaliongea. Na ndio maana msimu, ngoja nikwambie kitu. Wachezaji wa Yanga waliokuja Yanga wengi waliwapa mafanikio, wengi wamepita kwenye mikono ya Simba. Scout ni Simba. Unaelewa? Na msimu huu niliwaambia Simba kama wataziba mianya yao, sawa, kwamba mchezaji watakwenda kumsajili kuwa na usiri mkubwa, siri zisivuje, na kila tukimtaka mchezaji akafanyiwa kazi hapo hapo akapatikana, Yanga hawezi wakapata mchezaji na hawezi kufanya msajili. Msimu huu umejidhihirisha. Hebu nitajie mchezaji msimu huu alienda kumsajili wao kama Chongo. Zaidi ya yule Shadrack Kiboka ambaye ni majeruhi. Simba tumeenda tumeonyeshwa Shadrack Kiboka na tumeonyeshwa nani? Valentino Nomo. Sisi tukachukua Valentino Nomo. Ndio typical yetu. Unaelewa, ndio type yetu sisi. Lakini yule jamaa tumemwacha kwa sababu kwanza ana ile akili ya mpira. Hata pasi zake za mwisho anapoingia ndani ya box hazina uhakika. Tofauti na Valentino Nomo. Ngoja Valentino yule aanze shughuli. Subiri tu Chabalala pale akae pembeni aanze Valentino Nomo.
anaweka captain pembeni, mbele juu.
Unaelewa? Anakaa nje anaanza Valentino. Valentino yuko vizuri mno. Ile ni namba 3 ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Au Tanzania na Burkina Faso tofauti tofauti.
Namba 3 ya Tanzania, lakini pia
Burkina Faso wameenda mpaka robo finali. Wamecheza
itatokea tu hiyo, itatokea tu hiyo.
Eh?
Hakuna vibaya Tanzania bwana.
Hamna hakuna. Yule Valentino Roma ni hatari, ile ni noma kweli. Chabalala yuko vizuri na Valentino yuko vizuri. Tatizo la Chabalala anatumika kwa muda mrefu anachoka. Unaelewa? Anatakiwa awe anapumzishwa, anacheza, anapumzishwa. Wao wanapishana kama walivyokuwa wanapishana Shadrack Kiboka na nani? Na Valentino Roma. Mechi mbili huyu, mechi mbili huyu. Mchezaji anakupa fitness ile ile. Unaelewa? Anakupa kiwango kile kile kwa sababu mwili wake unakuwa umefanya nini? Umepona. Kuliko kumlazimisha Chabalala acheze mechi zote za ligi. Ile nayo inaweza kaleta nini matatizo, inamchosha mchezaji.
Anasema kila chini haibadiliki. Leo amepewa mechi mbili huyu, mechi mbili yule. Huoni kama hapa mwalimu na
Hapana. Sawa, hapana. Yaani huo ni mpira wa kizamani. Yaani timu inayokupa mafanikio siku zote huwa never change. Winning team never change, hapana. Mpira sasa hivi umechange. Mpira sasa hivi unacheza kwa maelekezo. Bwana leo wewe nenda kacheze cheze hivi, kacheze hivi, kacheze hivi. Inategemea na mfumo unaendelea kucheza nao. Sababu ukiangalia Chabalala kiwango chake kiko vile vile, isipokuwa mwili wake unakuwa exhausted, unachoka. Anatakiwa apewe resting. Apate kufanya nini? Kupumzika. Kitu kikishapumzika kinarudi katika hali yake ile ile.
Sio apumzike kwa muda mrefu, hapana. Mechi mbili anacheza yeye, mechi mbili anacheza tatu huyu, tatu huyu. Tutampa mapumziko Tshabalala, tutamwona Tshabalala yule uwanjani. Kwa sababu kwanza kitendo cha kupumzisha kiakili, kisaikolojia, anakuwa kwanza ile hali ya kujiamini inakuwa haipo. Anapocheza kwa muda mrefu, yani kila siku yeye, kila siku yeye, hata ile hali ya kujiamini ikizidi sana anaharibu. Anatakiwa ajue kabisa kwamba bwana, kuna mwenzangu, nikikosekana mimi huyu anafanya nini, anacheza. Kwa hiyo yeye atakuwa anajituma katika kiwango fulani ili asiharibu. Na Valentino Nouma naye akiwa anacheza anajua kabisa kuna Tshabalala, nikiharibu yani ile ndio itakuwa inawajenga kisaikolojia. Ni sawa sana kwenye viungo. Leo Fabrice Ngoma anajua kuna Ben Fernandez. Unaelewa? Mzamiru anajua kabisa kuna nani? Kuna Agostino nini?
Yusuf Kagoma
Agostino Kajepa na kuna Kagoma. Kwa hiyo mtu akipewa nafasi anatakiwa aitendee haki. Hicho ndio kikubwa. Lakini kumng'ang'aniza mchezaji mmoja mechi 5 6 peke yake haileti picha.
na hapo
Sisi acha tu.
kuyaua,
Tuna uhakika msimu nini kitakachoenda kutokea. Tunaenda kuangalia mpira biliani. Tena biliani lake, rosi lake linakuwa na nini? Linakuwa na uchachu. Limetua ndimu, limechangamka. Kwa hiyo tunaenda kuangalia biliani limechangamka. Sio biliani lile la kina Chama kipindi kile biliani lilopooza. Lakini biliani la mwaka rosi limetua ndimu, limechangamka.
lakini Costa limeuliwa na Azam.
Ah, wewe. Sasa huku tunaenda kummalizia. Unaelewa? Huku tunaenda kumalizia. Sisi ndio timu pekee ambayo tulishawahi kumtia Coast goli 8.
Ndio historia iko.
Na ndio zinarudi leo. Benjamin Mkapa leo zinarudi. Leo anatia chuma 8. Leo anatia nyingi.
Anasema kwamba ushamba kwenda sio kurudi, ameshajua wapi amepotea.
Ah, wewe.
Nadhani leo
Nakwambiaje leo tunaenda kumtia goli nyingi. Labda mwalimu alete mchango kwenye upangaji wa kikosi. Lakini akiniwekea Agostino Kajefa, akalekea Mavambo juu.
amezungumza
Mutale huku huku Kibu. Kama kawaida Mukwala pale unamwanzisha au unamchezesha double step pale Mukwala na Fred. Unaelewa? Hapo Kajefa akatokea pembeni. Akatokea winga wa kushoto wa kulia nani? Joshua Mutale. Niekee Kijili huku huku niekee nini Valentino Nouma. Wanachezea nyingi leo huyu.
Darkness lakini inakataa
Kibu weka pembeni, mweke nani? Jincha Zoma. Jincha Zoma mweke pembeni. Alafu hapa mchezesha double step. Fred na nani? Na Mukwala. Shughuli ya Toyota.
ngapi
Chuma kuanzia 4 5 kwenda juu.
mpira au ticha anajibu.
Hakuna cha mpira. Sisi tunajua. Kikosi tunacho, uongozi wetu umetulia, mashabiki tumetulia, tunajielewa.
Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia ile game press yenyewe kabisa.
Na leo naenda kushuhudia Gigi Press anapofanya kazi ya kweli. Yule mwalimu sio mchezo. Yule mwalimu sio masiara.
Kama inakuja hivi inakataa.
Na awe inakataa, haikubali hiyo, haikatai hiyo. Hiyo ashawekwa. Nakwambia ile timu ikipata mechi 3 4 mbele, hatari itakuwa kubwa sana. Hakuna anaweza kuzuia. Utaona leo.
Mechi tatu tayari kuna APR, kuna Yanga ya leo hii hapa.
Hii hapa ya tatu. Sasa huyu anakuja kuanza ligi na Simba. Tabora. Kazi anayo.
Kazi anayo Tabora.
Kazi anayo.
Sasa kwa hiyo mwalimu kasema kikosi habadiliki. Wewe unaenda maganda na ili kuhakikisha kwamba ile gegenpressing ambayo anazungumza kila siku tunaenda kuishuhudia.
Mzamiru pale aanze na Ukajefu. Yaani pale yaani kwenye kikosi atoe Mzamiru aende na Ukajefu. Alafu antolee Kapombe huko aniwekee na Mkijini. Unaelewa? Ikiwezekana na Tshabalala naye apate mapumziko asubuhi mechi ya ligi aanze Valentino Nouma.
Basi kama analetwa mpumzike.
Nani?
Kama analetwa mpumzike.
Kamara sio mbaya kupumzika akianza Salum au Abeli sio mbaya.
Sio acheze analetwa leo wenzake.
Anaweza akapumzika. Yule ana cha kupata game fitness yule kwa vizuri wewe. Yule Diarra pale ya timu yule. Yaani yule mwamba ni hatari. Yaani Diarra mwenyewe ana vitu vya kujifunza kutoka kwa Kamara.
Screen protector huyu unamjua nini?
Nakwambiaje Diarra ana vitu vya kujifunza kutoka kwa Kamara. Kamara sio mchezo. Hapa ameanza kubakia timu ya taifa akiwa na umri mdogo mno. Yule mtoto ni hatari. Hapa alishaanza kucheza midfield. Yule alishaanza kucheza namba 8.
Kama
Kama Onana, yaani ndio maana unamuona. Yaani hana wasiwasi kabisa.
Yaani mpira wa kurudisha anautuliza, anaituliza timu, ana uwezo wa kuisoma timu.
Mtaka
Hapa sasa tutulie, tusianze mashambulizi haraka, hapa tuanze haraka. Yaani ndio kazi za kipa wa sasa super. Unaelewa? Kwa sina wasiwasi na
na wasiwasi kabisa.
sina wasiwasi.
Bana, maneno ya ticha nakumbuka mechi iliyopita tulimsubiria kama hivi.
Kaka, leo tukimaliza mechi tuonane. Mimi tukimaliza mechi yetu nitatoka kwanza nje.
Ndio.
Alafu ndio nitaingia tena kuangalia watani.
Basi hilo unaliweka kigogo. Tukimalizika mechi tu nakuacha.
Wewe kimalizika mechi tuonane nje, mimi nitashuka kwa sababu mimi nitakuwa nje kwa 5,000, siingii VIP.
Ndio. Ndio.
Nitakuwa kwenye machungwa. Nitatoka hapa kwenye hii round round, wewe njoo pale tuonane.
Geti letu hilo.
Tutie maneno alafu tutarudi ndani.
Sawa ticha.
Hamna shida.
Basi pole kwa haya chini ya utani na mrudi kwa ajili ya.
Asante.